Watu, lakini saa hizi Ramadhani imeisha leo, kofia ndani ya sanduku, kanzu ndani ya sanduku, msikiti maasalam, next year tukutane. Tusikue group hiyo. Kwa hiyo ndugu Waislamu, alhamdulillah, watu wamefunga Ramadhani, watu wametoa sadaka. Kuna watu, ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amewaandikia Said, wamefaulu. Kuna watu Mungu ameandika Said, wamefaulu. Kama Allah amekuandikia Said umefaulu, ndugu Waislamu, huwezi kuangamia tena. Allah amekuandikia, ndugu Waislamu, amekuandikia ni ahlul janna, ndugu Waislamu. Kuna watu ambao kwamba ni watoto wasichana wadogo miaka 20 wajafikisha miaka 40, Allah amekubali saumu yao. Kwa nini, ndugu Waislamu? Walipata Lailatul Qadr, siku ambayo kwamba ni bora kuliko miaka 83. Watu kama hao, ndugu Waislamu, hawa na janna, kitu ile inabaki ni kifo tu, wanakufa tu sasa na wanaingia janna, kwa sababu Mungu amekubalia hawa, Mungu amesamea dhambi yao. Allah tujalie.
Amin.
Mawaidha yangu imeishia hapo. Sasa natoa kalima tushukuru kwa mashallah. Baadaye ndugu Waislamu, Ramadhani imeisha, tunafunga sita tu Shawwal. Mtu Shawwal sasa, leo tuko katika mwezi wa Shawwal, unaanza kesho ama mwezi mzima unafunga siku 6. Mtume anasema unafunga hivyo ni kama amefunga mwaka mzima. Allah tukubalie.
Amin.
Na Shawwal si bila watu wanasemanga Shawwal nitaka kina mama wazee gogo ndo wanafunga Shawwal, wazee ndo wanafunga Shawwal, wa vijana sisi hatufungi. Shawwal ni ya kila mtu. Jambo lingine nakumbushana, kina mama wanakumbusha wazee hao, wewe umenunua nguo ya Idi, umeletea watoto sudesi, umeletea watoto hijab, umeleta nguo ya Idi. Haizi kukumbusha mzee, wewe umetoa fitri, wewe umetoa fitri kweli? Haizi kukumbusha hiyo. Na fitri ni afadhali utoe fitri kuliko kununua nguo mpya, kwa sababu fitri Ramadhani yako na inahanga hapa juu, labda ulisengenya, labda ulikosea, labda ulikosea fulani. Ile fitri ukitoa, ndugu Waislamu, unasoma ile makosa ulifanya ndani ya Ramadhani. Allah tusamee.
Amin.
Kwa hiyo ndugu Waislamu, leo ni siku ya kusameana. Kama nimekukosea unisamee, kama umenikosea mimi nakusamea, kama tumekosana majirani tusameane. Leo ni kusameana ndugu Waislamu. Vile vile leo ni kupeana, siku ya kupeana zawadi. Mtume anasema tahabu tahabu, peaneni zawadi mtapendana. Ndugu Waislamu, ile mtu anakusaidia huwezi kusahau yeye. Mtu anakupatia zawadi huwezi kusahau yeye, utapenda yeye. Tupeaneni zawadi. Leo ni siku ya kufanyiana ziara. Ndugu Waislamu, mambo ya mwisho natoa kalima tushukuru. Kuna watu ninawashukuru. Kuna mzee wetu mzee Adan Khalif na mzee wetu Shaban walienda Nakuru. Ndugu Waislamu, choo yetu ilikuwa imekwama, wakapata.